Lingine ni ukiukaji wa matumizi yasiyoridhisha ya sheria na taratibu za ununuzi wa umma. Tuna taratibu zilizowekwa, lakini watu hatuzifuati tu makusudi. Hilo ni eneo ambalo kwenye ununuzi wa umma tumeliona ni shida. Lakini pia kumekuwa na matumizi yasiyoridhisha ya fedha za umma. Tunafanya ununuzi ambao mwisho wa siku ukiaccount, jamani, tuwe wa kweli. Tunapofanya ununuzi wa umma unakuta laptop unayonunua pale kwenye taasisi yako, unainunua ile laptop kwa shilingi milioni 3, lakini same same laptop ukienda dukani ni shilingi milioni 1.5. Unajiuliza, ingekuwa hela yako ungeitoa? Hayo yote yanaonekana ni kwa sababu tunasema hii ni serikali, kwa hiyo tunaweza kununua vitu kwa bei ambazo sio halisi. Kwa hayo ni changamoto ambayo imeonekana kubwa kwenye ununuzi wa umma. Lakini pia accounting officers, tuna regional managers, si ndio jamani? Si tupo hapa RM, TARURA na TANROADS, si wote wapo? Nyinyi ni accounting officers, afisa masuuli. Walipokuwa wanatamka maafisa masuuli, ni nyie ambao mnasimamia ununuzi wa umma kwenye eneo lenu. Lakini kumeonekana kuna ufuatiliaji ambao ni hafifu. Unaacha tu kila kitu kule kwenye taasisi kinaendelea, mwisho wa siku auditor akija anakupiga hoja. Lakini ni muhimu kweli kweli kuwa tunafuatilia nini ambacho kinaendelea kule kwenye taasisi zetu. Lakini kingine ni michakato ambayo inatumia muda mrefu kweli kweli. Unakuta ununuzi unaanza mwezi wa 6 kuja kutoa awadi mwezi wa 12. Kwa kweli hiyo inatusababisha serikali tupate hasara. Gharama ya mradi inakuwa kubwa kwa sababu tu ule mchakato umekuwa mrefu. Kwa hizo ni changamoto ambazo zipo wazi kabisa kwenye ununuzi wa umma. Lakini pia swala la uwajibikaji nalo ni tatizo. Baada ya kuona hayo, serikali ikaamua kutumia teknolojia ili kuweza kupunguza zile changamoto ambazo nimezitaja. Na Januari 2020 tulianza kutumia mfumo wetu pendwa, mfumo wa TANEPS. Jamani, kuna mtu ambaye haujui mfumo wa TANEPS hapa? Hebu ambaye haujui kabisa, hajawahi kuutumia, hebu anyoshe mkono. Kwa wote mmeutumia, si ndio jamani? Aya, kama wote tumeutumia, tuliuanza mfumo wetu kutumia 2020, na mfumo huu niseme tu kwamba ulitengenezwa na kampuni moja ya Kigiriki inaitwa, labda naomba niulize kabla sijaendelea. I hope huku ndani watu wote waliopo ni wa serikali. Kuna mtu ambaye ni nje ya serikali? Kuna mtu ambaye amemkaribisha mkandarasi humu ndani? Maana tuliwahi kupata hiyo kesi kwamba tuliwahi kuwaita taasisi fulani ikakaribisha na mkandarasi wake. Nasema hivi kwa sababu kuna maneno mengine itabidi yabaki kwetu, sio ya nje, sio ya chombo cha habari. Kwa kuna maneno mengine nitayasema ambayo yatakuwa ni ya kwetu sisi wa serikali. Itabidi tufe nayo tu, tukubali ukweli, tufe nayo wenyewe. Na ndio sababu nikabidi niulize kwamba kuna mtu ambaye yuko nje ya serikali. Kama yupo, ili niweze kujua nitazungumza nini. Lakini kwa sababu wote ni wa serikali, basi na wote tumekula viapo, basi ngoja niendelee. Naamini kwamba mmenielewa. Kwa hiyo basi mfumo huu ulitengenezwa na kampuni ya Kigiriki, na mkataba wa usimamizi na uendeshaji wa huu mfumo unaishia Disemba mwaka huu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kuanzia Januari Yule mkandarasi anayetusaidia kutusaidia kama tunapata changamoto kwenye mfumo hatakuwa tena na mkataba na sisi kuanzia Januari. Kwa hiyo manake kama utaendelea kutumia mfumo huu kuanzia Julai, unaweza usimalize ununuzi wako itakapofika Disemba. Ukipata tatizo lolote hatutaweza kukusaidia. Kwa hiyo ina maana hakuna namna, ni lazima tuwe na mfumo wetu mpya. Kwa wale ambao wanafahamu, tulianza PPRA enzi hizo, tukaanza na ka website ambako kapo, tunayo website yetu. Tukaanza na ka system ka kutangaza tenda. Of course sio ka kutangaza, kwamba ukishatangaza kwenye gazeti na sisi tunachukua tunaweka pale, ilikuwa ni nani, lakini tukawa tuna mfumo mwingine wa kutoa taarifa za ununuzi ambao uliishia 2019, lakini tukawa tuna kamfumo kingine ka kutoa taarifa kwa njia ya SMS. Sasa taomba ni nani, 2011 sheria ilibadilishwa ndio ika accommodate matumizi ya teknolojia kwenye ununuzi wa umma, na 2013 regulation pia ilibadilishwa ikaongeza kipengele cha kutumia ununuzi wa umma. Kwa hiyo haya tunayoyafanya yako backed na sheria. Kwa hiyo unapokiuka kutumia mfumo, manake hufuati sheria ya ununuzi wa umma. Na 2016 ndipo tulipoingia mkataba na hawa wakandarasi wetu, na 2020 ndio mfumo wetu ulianza kutumika ambao mnaufahamu wa TANEPS, na unapatikana kwenye hiyo link. Nadhani wengi wanaijua, nadhani mnaufahamu huo mfumo, wengi mnaujua mfumo wetu wa TANEPS. Maana wakati pita pita tu niliona kuna watu wengine walikuwa kwenye huo mfumo wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mfumo wetu upo, na kilichofanyika kwenye ule mfumo wa TANEPS ni kwamba tuliweza kuimplement tu module moja ya e-tendering. Kwa hiyo kuanzia kutangaza mpaka kutoa awadi, ule mchakato wote wa ununuzi. Na hadi kufikia March 2023 ni taasisi nunuzi 864 zilikuwa zimejiandikisha kwenye huu mfumo, wakiwemo wazabuni 34,000, na zabuni zilizotangazwa kwenye huu mfumo tokea uanze 2020 ni 134,000. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, zile zabuni ambazo ziliweza kutangazwa, watu wakafungua kwenye mfumo, wakafanya evaluation mpaka mwisho wakatoa award ni 24,000 tu, ambazo ni asilimia chini ya 20, asilimia 18.5 ndio ziliweza. Kwa hiyo mnaweza mkaona watu wengi walikuwa wanatangaza kwenye mfumo, baada ya hapo wanaingia zao mitini, wanaendelea na utaratibu. Si mmeiona jamani hiyo? Wanatangaza kwenye mfumo, wanafanya evaluation nje, wana awadi nje. Hizo ndio changamoto tulizokuwa nazo. Kwa hiyo mnaweza mkaona kilichokuwa kinatutokea. Kilichokuwa kinasababisha ni nini? Mfumo ulikuwa unatoa room ya wewe kuenda nje. Ulikuwa unaweza ukaandaa tenda yako nje ya mfumo, ukatangaza tangaza tu pale. Baada ya hapo wale wazabuni wakishaomba unaendelea na utaratibu wako. Hicho ndio ambacho kilikuwa kinatokea. Mfumo ulikuwa unakupa hiyo leeway ya hivyo. Sasa huko mbele tutaona kama mfumo wetu wa sasa hivi bado unaendelea kukupa hiyo room ya kwenda nje ya mfumo. Kwa hiyo ulikuwa mimi ukiniuliza at any time kwamba ununuzi wa umma wameawadi kiasi gani labda kwa kota hii, nilikuwa siwezi kutoa jibu kwa sababu wengi wameawadi nje ya mfumo. Kwa hiyo nilikuwa sina hiyo taarifa. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba zaidi ya asilimia 81 ya zabuni zote zilizotangazwa zilifanyiwa nje ya mfumo. Kwa hiyo changamoto ambazo tuliona kwenye mfumo uliopo, namba moja, kwanza ni mfumo kutokidhi mahitaji ya serikali. Tulikuwa kuna vitu vingi. Mahitaji ya serikali ni pamoja na kuwezesha wewe kufanya kazi nje ya mfumo, nayo ni mahitaji ya serikali. Kwamba tulikuwa hatuhitaji mtu aweze kufanya ununuzi nje ya mfumo, lakini huu mfumo ulikuwa unakuwezesha kufanya hivyo. Lakini kingine ni huu mfumo wetu kumilikiwa na wakandarasi, teknolojia iliyopitwa na wakati, na mfumo kwa kweli ulionekana kutoweza kurekebishika na kutokuwa rafiki. Kuna watu wengi tu walikuwa wanalalamika. Tumekuwa tukipokea simu nyingi kweli kweli, nyewe watu TANROADS, TARURA ni mashahidi, mmeshawahi kucancel tenda nyingi kweli kweli, tunafahamu hilo. Mmewahi kuextend tenda kweli kweli, tunafahamu hilo. Matatizo ni mengi, mkiamua kuyataja hapa kwa kweli. Mimi bahati nzuri ni sina muda mrefu sana PPRA, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja nilichokaa pale, kila siku haiishi bila kupokea simu kutoka TANROADS wala TARURA kwamba kuna shida hii, tumeshindwa kufungua, mkandarasi amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa hiyo ni matatizo kwa kweli ambayo tulikuwa tumeyaona na serikali ikaamua kufanya uamuzi. Kwa hiyo ilifanyika tafiti, na baada ya tafiti hizo ikaonekana kwa kweli hatuna namna, serikali ikaamua kufanya uamuzi wa kujenga mfumo mpya. Kwanza, sababu za kujenga mfumo huo mpya, kikubwa ni kutatua zile changamoto ambazo zilikuwepo, lakini pia ni mfumo ambao unatakiwa kuongeza uwazi katika ununuzi wa umma na mfumo ambao unaweza kupunguza mianya ya rushwa, lakini mfumo ambao utakuwa rahisi kutumia. Kwa hiyo hizo ndio sababu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaanza kutumia huo mfumo, tuwe tunaangalia against the reasons, sababu zilizofanya huu mfumo ujengwe. Kwa hiyo tulizingatia mambo kadhaa katika ujenzi wa mfumo wetu: swala la uwazi, swala la usimamizi mzuri wa fedha za umma, swala la kuhakikisha kwamba tuna prevent misconduct na compliance, lakini pia swala la uwajibikaji na utekelezaji wa mfumo wetu. Tulianza mfumo rasmi, kazi ilianza rasmi hapa Iringa kuanzia mwaka jana Julai, na katika kitu ambacho kilipendekezwa ni kuja na jina jipya kabisa la mfumo. Jamani, kuna mtu anajua Microsoft Internet Explorer? Kuna mtu anaifahamu? Kuna mtu anaifahamu Internet Explorer? Kila mtu anaijua ile Internet Explorer. Ulikuwa ukinunua tu kompyuta, kitu cha kwanza unaingia pale na kusaidia kudownload browser nyingine, utaenda kuchukua Chrome au Google. Baada ya hapo hauitumii tena. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu watu waliona ina changamoto sana kubwa. Sasa wale jamaa, kama hamjui, ile Internet Explorer ina exist na mnaitumia, ila ilikuja kwa jina lingine. Ila tu kitendo cha kuibakisha kuitwa Internet Explorer msingetumia tena. Leo jamaa wakawa wajanja, wakaibadilisha jina wakaita Edge. Kama umeshaona kwenye kompyuta mpya zote kuna kitu kinaitwa Edge kule. Ile Edge ndio Internet Explorer. Jamaa walikuja na jina jipya, wakaona ile bwana ilisha, hakuna mtu anayetaka hata kuisikia, wakabadilisha. Na sisi tukasema hivyo hivyo, hatuwezi kubaki na TANEPS, tukaja na jina jipya na tukaita National E-Procurement System of Tanzania, NeST. Mtaniambia kwa nini sikuweka P? Si ndio jamani? Mtaniambia kwa nini sikuweka P? Hebu kwa wale ndugu zangu ambao wana shida shida ya kutamka tamka, hebu watamke, weka P pale alafu tamke hilo jina. Unaona unavyopata shida? NEPS, nini? Kuna wengine wanaweza ukakabwa kabisa. Kwa hiyo nani mojawapo ni kuhakikisha kwamba una jina rahisi la kutamka. Kwa hiyo tuliamka NeST kiota, shughuli ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo ni jina NeST, that's the game is over. Kwa hiyo tukasema kigezo mojawapo ni kutamka hilo jina kirahisi. Kwa hiyo tukauita mfumo wetu NeST na hatukuweka ile P pale kwa sababu kwanza tutaka hata lisifanane fanane na ile TANEPS. Kwa hiyo tukaondoa na ile TANEPS pale, tukasema kuhakikisha Linakuwa rahisi, lakini pia lisifanane fanana na nani. Kwa hiyo logo yetu mpya kabisa ya NeST ndio hiyo hapo, na mtaona kuna ile seko, manake ni kukamilisha mchakato, yani ni end to end, yani ule mzunguko wote, ule mchakato wote wa ununuzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hakuna unachoweza ukafanya nje ya mfumo. Labda tu niwaambie bad news ni kwamba bad, very bad news to us, na mimi nikiwa mmojawapo, ni kwamba hakuna option ya kufanya nje ya mfumo. Hakuna option ya kufanya nje ya mfumo. Kuanzia form number 2, kuanzia APP yako utatengeneza kule, ukianzisha yule mkuu wa idara itabidi aanzishe kwenye mfumo, BOQ zake azitengeneze, kama kuna michoro aweke, kama ni kuna specification aweke ndani ya mfumo. Ile biashara ya kuwasingizia PMUs officers kwamba ndio wamecheleweshwa, hii shughuli imeisha hapa. Maana kila siku tulikuwa tunawasingizia procurement amechelewesha, procurement amechelewesha, wakati ni wewe engineer umechelewesha kutoka kwenye idara yako. Hiyo biashara haipo. Tulikuwa tunasingiziwa kila siku, watu wa PMUs tulikuwa tunasingiziwa. Mimi si wa PMU, mimi ni TEHAMA, lakini tulikuwa tunasingiziwa, na mimi ngoja nikae kwao, tunasingiziwa kila kitu kiko kwa PMU. Sasa hivi ndani ya mfumo huu ni kwamba kitakachotokea, aliyechelewesha anaonekana, na accounting officer utakuwa unaona, unafanya tracking ya ununuzi wote kuanzia stage ikianzishwa tu, unaweza kutrack ukajua kabisa hapa imekaa siku 5, jamaa ameinitiate alafu akaendelea kupiga starehe. Hajaweka BOQ, hajaweka specification, yeye ameendelea tu kupiga starehe. Utaweza kuona. Sasa ule uwazi tunaozungumza ndio huo, na uwajibikaji. Kwa ile biashara ya kuanza kusingiziana kwamba huyu jamaa ametumia siku 5 kutengeneza tender document, ile biashara hapa tunakwenda kuiua. Kwa hiyo mfumo wetu utakuwa na modules mbalimbali ambayo ni e-registration, e-tendering, e-contract, e-catalog, e-auction na nani. Na tumeanza na e-registration na e-tendering, lakini e-contract pia is on track na itakuwepo. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza tukamanage mikataba yote ya ununuzi, kwamba ukishanunua, ukishamwawadi mtu tuweze kumanage, tuweze kujua umerun vipi ule mkataba wako. Hicho ndio kitu ambacho ni cha msingi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba zile certificates mnazozitoa za mabarabara, kila kitu kitakuwa kinatolewa ndani ya mfumo kwenye part ile ya e-contract. Tutakuwa na ile management ya zile project tutaiweka ndani kule ili uweze kutoa zile certificate na kila kitu. Kwa hiyo kuna swala wanalolalamika ucheleweshaji wa malipo, tutakuwa tunaona ni wapi ambapo yale malipo yanachelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeboreshwa kwa ukubwa wake ili kuhakikisha kwamba kwenye ununuzi wa umma tunapunguza. Kwa mpaka sasa hivi washiriki ni kwamba tumeweza kukamilisha hizo module mbili ambazo unaweza ya registration module. Hiyo registration module inasajili taasisi zote, watumiaji wote, lakini pia inasajili huduma na bidhaa zote zinazonunuliwa kwenye serikali. Kila kitu kinachonunuliwa kinasajiliwa, ikiwemo kuweka BOQs kule kwenye nani, zile standard BOQs. Mtakuja kuona mtakavyoanza kutumia ni kwamba sasa hivi wale wa ukiweka ile BOQ yako kule unaweka tu quantity, kwa sababu tayari imeshakuwa fed kule, huna ile Excel yako tena ulikuwa unatengeneza maarufu, na yule mzabuni akireply anajaza tu quantity, hakalculate chochote. Yaani unajaza tu quantity basi, na ni quantity ile unit price peke yake. Akishajaza vile vingine vyote system inafanya. Ile maarufu correction of error haipo. Ile correction of error haipo. Kwa hiyo tulikuwa tunajitetea nayo kweli kweli, correction of error ile haipo. Sasa mtuambie correction of error kwamba system imeshindwa kucalculate au ni kitu gani? Akikosea unit price shauri yake, lakini ule ujanja ujanja ule najua nadhani ndugu zangu mnaujua ule ujanja ujanja ambao ulikuwa unatumika tumika, mtu anaweka ili afanye correction of error aje apewe ya kazi, ile shauri yake imekula kwake. Kuna sehemu anasema kwamba kuna sehemu ambapo hao hawajazi. Hii system ni noko sana, mtaiona. Yaani kinachotakiwa kujaza lazima ujaze, hauwezi ukasonga mbele. Yaani that's the only thing. Kwamba wewe kama unaandaa nani yako, unaandaa tenda yako, kuna hii field ni mandatory, Hausongi mbele mpaka ujaze, na huwezi kusubmit ambayo ni partial. Jamani, swala la kusubmit partial halitakuwepo. Mtaona kwamba hata swala la eligibility sijui nini mambo ya sijui eligibility, tender management, mfumo huu unasajili wa nani wote, tenderers wote. Na labda niwaambie tu kwamba tenders sasa hivi hautamtoa mtu kwamba eti hajaambatanisha leseni, hautamtoa mtu kwamba eti hajaambatanisha tini, hautamtoa mtu kwamba eti huyu mtu CRB yake sijui ni klasi gani, hautamtoa. Ili aweze kuomba hiyo kazi lazima hivyo vitu viwe met. Yaani huyo mtu ni contractor class 1, huyo mtu ana tini hiyo, ndio anaweza kuomba hiyo kazi. Out of that haombi. Mtatusamee ndugu zangu, watu waambiane tu ukweli, tuwaambiane tu ukweli kwamba hakuna namna wewe unataka class 1 akaomba class 3 hayupo. Kwa nini aombe? Hivyo vitu vimekuwa taken care kwenye system na mtaviona. Hayo ndio mabadiliko jamani, ambayo inabidi, ndio sababu nilikuwa nauliza huku kuna mkandarasi, ili tuambiane tu kweli. Mtatuchukia lakini ndio hivyo. Haya bwana. Integration tumefanya jamani, tunaomba tusikilizane. Naomba kwa sababu ya ukumbi naomba tuwe tunasikilizana. Jamani, kwa sababu ya ukumbi naomba tuwe tunasikilizana. Naomba tusiwe tunaongea huko. Kama kuna kitu nitakupa ruhusa utauliza, hamna shida. Jamani, tumefanya integration na mifumo mingine. Sasa hivi hatumdai mtu aatachi ile certificate yake ya BRELA, hatumdai. Tunamwambia tunaomba namba. Anaweka kwenye system, itatuletea taarifa. Hatumdai ile tini yake, ile karatasi hatudai. Hatudai certificate yake ya RB wala CRB, hatudai. Tunakwambia tunaomba namba peke yake, tutajua sisi taarifa zetu tutazitoa wapi. Si kama wewe ni mtu wa ununuzi pia tutakwambia tunaomba namba yako ya PSPTB uweke kule ndani. Kwa hiyo tumeunganisha mifumo hiyo yote ya plan rep, nani ya tumeunganisha GPG zote tumeunganisha. Approval processes hii labda niseme kwamba nizungumzie wale wazabuni wanapojiandikisha sasa hivi, wanapojisajili, akiambatanisha, akishaweka taarifa zake zote, yeye anafanya biashara gani, yeye ni mkandarasi, anadaiwa vile vitu ambavyo vinamhusu kwenye lile eneo. Ikishakuja, akishaweka kwenye system, hawezi kubidi pale pale, lazima ule usajili wake upitiwe, kuthibitishwa kwamba kile alichoweka kiko sahihi, na hicho ni approval process. Kwa hiyo akishathibitishwa ndio anaweza akaomba kazi. Kuna habari ambayo sio njema hapo. Kuna habari ambayo sio njema hapo katikati. Naomba niiache, tutakutana nayo huko huko mbele. Kuna habari ambayo kwenye hicho kipengele hicho, kuna habari ambayo sio njema hapo. Kwa hiyo kama una mkandarasi wako au una rafiki yako, mwambie ajisajili. Hakuna namna utakayoweza kumwambia nenda kwenye system omba kazi kama hajapitishwa. Forget about it. Naomba niliseme hilo kwa sababu nikauliza kuna mkandarasi humu ndani. Kwa hiyo muwaambie wajisajili, wahakikishe taarifa zao BRELA ziko sawa, taarifa zao CRB ziko sawa, wahakikishe wanahuisha huko taarifa huko kwenye hizo taasisi. Waambieni tu kwamba jamani, sasa hivi serikali imeamua kubadilika, tutafanya nini sasa? Kwa hiyo hilo naomba tuwaambie hilo ukweli kabisa na tusiwafiche. Swala la price capping same same, tumesajili nani zote, huduma zote, na tutakuwa na price capping pia kwenye mfumo. Digital signature jamani, sasa hivi nilisema hautakuwa na lile dokumenti lako, utaniuliza umesaini wapi? Si ndio jamani?
Niliwaambia kwamba hatuta sign, hatutakuwa na makaratasi. Tumesaini wapi? Tulichofanya, tume enable digital signature kwenye system, kwa una sign digitally, haupigi mkono, una sign kwa phrase yako pale, una namba zako ambazo unazo kichwani kwako, signature yako unayo kichwani, utasaini pale, na hiyo signature ni salama zaidi kuliko hiyo ya kwako ya mkono, sababu ya mkono mtu akikuchungulia mara mbili mara tatu una sign. Kuja kuikana ile signature itabidi muende sijui wapi kule polisi waende kuangalia sijui mtetemo wako wa mkono na nini na nini mpaka waje waseme hii signature sio ya kwako. Lakini hapa uruki. Digital signature is much safer than hiyo unayosema ya kuweka weka mkono. Kwa hiyo kwenye sheria imeturuhusu kwenda kwenye digital signature, imeturuhusu sheria ya ununuzi wa umma nayo imeturuhusu, lakini pia sheria ya nini ya Electronic Transaction Act ya 2015 imeruhusu kisheria, tumekuwa backed. Kwa hiyo msipate shida kwamba hii sio kwamba tumetunga, hapana. Sheria pia zimeturuhusu. Kwa hiyo hakutakuwa na ku-upload signature kule kwenye system, utasaini digital na mtaona watumiaji wote hapa leo, yani wote. Kitu cha kwanza ukishaingia kwenye ule mfumo utatakiwa kutengeneza signature yako. Mtaona mtakaposajiliwa wote. I hope kila mtu ana email yake hapa. Kila mtu akisha email yake inafanya kazi. Akishaingia kwenye system, kitu cha kwanza ni kutengeneza signature yake ili aweze kutumia, kwa sababu utasign kwanza ile code of conduct kwenye mfumo, kwa hiyo itabidi usign. Kwa hiyo tumewezesha hilo na digital signature. Mnaweza kuona kwa mfano hii ni document ya negotiation. Walikuwa wamefanya negotiation hawa watu wakasign digitally. Wakasign digitally. Na hizi signature unaweza kuthibitisha kwamba hii signature ni halali au sio halali. Kwa hiyo signature zetu zitakuwa zinaappear that way, sio tena mcharazo mcharazo hivi, kwa sababu hii document inatoka ndani ya system na umesainia ndani ya system. Zile site, si umeenda site visit, sio nini, zote zile. Mkishamaliza ripoti yenu mkiandika, mtasaini kule kwenye system. Tunataka hiyo ripoti tuwe nayo. Zile attachment zote kama unataka kusaini, unasaini ndani ya system. Kwa haya ndio mabadiliko makubwa. Niliona hili niliseme ili mtakapotumia system msianze kuuliza tena maswali ambayo ni obvious. Kwa hiyo hilo ni nani? Kwa hiyo lakini pia huu mfumo unaruhusu kuweza kuthibitisha hiyo signature kama iko sahihi. Yaani ukipata document yoyote iliyosainiwa na NeST, unaweza kuichukua hiyo document ukaingia kwenye mfumo, utaonyeshwa, ukaangalia kwamba hii document ni halali, imesainiwa kweli na mfumo. Mfumo utakwambia hii document nimesaini mimi au hii document imeshakuwa tampered. Kwa ukichukua document kwenye mfumo ukaichezea tu ukabadilisha chochote, hata nukta, itakwambia hii document siitambui, ilishachezewa hii document. Sasa uniambie zile nyaraka zilizokuwa zinachomolewa kwenye bid document, si mnafahamu jamani? Au hamfahamu kwamba kweli tulikuwa tunachomoaga saa nyingine nyaraka kule kwenye bid document? Ameuliza kwa nini hatukuweka biometric signatures. Ni kweli unazungumza biometric signatures ni nzuri, lakini kuna watumiaji wangapi ambao wanatumia mfumo wako? You have worldwide. Huu mfumo sio wa taasisi mbili, ni wafanyakazi almost 200,000, 300,000. How do you handle those biometric signatures? We know it. Tutakwenda huko mbele, lakini kwa kuanzia, hebu tuanze kwanza na hili, kwa sababu hata jamani, nikiri, hata attendance tu tulizoweka biometric mpaka sasa hivi utilization yake bado ni ndogo. Ni wangapi wanatumia attendance biometric kule ofisini kwao? Wako wangapi? Ah, si mnaona? Mko wachache sana, mko wachache sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia pia usability ya system, complexity ya system. Tutakuwa tunaweka feature moja baada ya nyingine, feature moja baada ya nyingine, feature moja baada ya nyingine, tutakavyokwenda huko mbele. Mtaona na kwenye roadmap yetu tumekwenda mpaka kwenye smart contract na all those kind of stuff, lakini hatuwezi kuanza kila kitu kwa wakati mmoja, na haya ni mabadiliko jamani, ni makubwa kwenye mfumo wetu. Kwenye swala la e-tendering, kuandaa mpango wako wa ununuzi wa mwaka tumeunganisha na PlanRep na tumeunganisha unaweza kuinitiate tenda yako kule, ile form number 2 haipo tena. Unaweza kuandaa tender information Hakuna tena kuupload zile nyaraka, ile kila kitu unakijazia ndani ya system. Jamani, zile template zile tulizokuwa tunajaza zile za Word zile hazipo tena, hautaziona, utakuwa unajaza ndani ya system. Na mtaona kuna wenzenu wameona kwamba walivyokuwa wanaandaa tenda, ulikuwa unaweza kuchukua siku 3 siku 4 unaandaa ile document. Sasa hivi mtu wa PMU anaweza kuandalia hiyo tenda, yani dakika chache tu amemaliza, shughuli imeisha. As far as kwamba wewe user department umefanya kazi yako, ukifanya kazi yako vizuri, mtu wa PMU pale yeye dakika chache mno kujaza tu zile additional details amemaliza, anaipeleka kwa accounting officer, shughuli imeendelea. Tender clarification zote zinafanyika kwenye system, evaluation, post qualification zote ziko ndani ya system, mpaka kwenye award iko ndani ya system. Mfumo wetu unaweza features ambazo zipo, unafanya management ya suppliers, compliance check. Mtaona APP tulikuwa tunaileta nani? Tulikuwa tunaileta PPRA, right? Sasa hivi haiji tena PPRA, APP inapitishwa ndani ya taasisi yako wenyewe. Kama ni kutoka kwa mkoani itakwenda itafika kwa RM, RM itaipitisha, shughuli imeisha, mnaendelea na biashara. Kwa hiyo kama kuna changes nyingine mnazifanya same same, itakwenda. Kwa hiyo ile system tumeiwezesha kile ambacho PPRA ilikuwa inafanya, system inafanya. Kwa hiyo inafanya yenyewe system. Kwa hiyo itacheki. Kwa hiyo tumeondoa ule urasimu wa PPRA kusema tunapitisha mpaka APP, vitu vidogo sana. Hiyo ni unajua hizi kazi ambazo ni routine, kuzicomputerize ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo we did that. OCDC compliance, nadhani Open Contracting Data Standards, tumecomply na hilo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kila data ambayo inahitajika kwenye ununuzi tumeicapture, lakini ile document pendwa, ile tender document ndio inakuwa generated automatically. Unaweza kuigenerate kutoka kwenye system, lakini ukiigenerate hauna matumizi nayo. Bahati mbaya tukigenerate hauna matumizi nayo. Hata yule mkandarasi akigenerate hana matumizi nayo, kwa sababu hawezi kuijaza, hatajaza chochote, haina room yote ya kujaza. Kwa hiyo lazima arudi tu kwenye, kama anataka kuprint labda ana hela nyingi anataka kuprint, basi ataprint, lakini sisi hatuna matumizi nayo kwa sababu hawezi kuirudisha kwenye system, itabidi aingie tu kwenye system aweze kunani. Kwa hiyo kwa kweli tuna very limited document uploads. Sana sana kitakachokuwa uploaded kwenye system ni michoro jamani. Ile michoro msimu kaniuza nayo hayo upload, hapana. Ile michoro itakuwa uploaded kwenye system. Michoro, picha, nini, vyote hivyo zile ambavyo kwa kweli hatuwezi kuifanya sasa hivi itakuwa uploaded. Lakini kitu unacho type hapana. Vyote tumeviweka. Hii system pia iko kwenye mobile na mtaona hata nitawaambia na linki. Ukiingia pale kwa tenderers tayari wanaweza kaitumia system kwa kutumia mobile app. Ipo tayari. Workflows zote ziko nani, digital signature, integration zote zimefanyika na sala la budget control. Mifumo kama nilivyosema, mfumo umeunganishwa na mifumo mingi. Tulikuwa tumesema ERMS nani, BRELA imeunganishwa, MUSE, Tausi. Tausi jamani, si mnaujua? Tausi ni mfumo ambao unatoa leseni za biashara class B. Zile class B zile, kwa sababu watu wa Tabora mpo, watu wa Tabora si mpo, na watu wa Mbeya si mpo. Haya, kuna tenda moja watu wa Tabora, mtu alipewa leseni Mbeya. Ile leseni alikuja akaonyesha kweli yeye ni contractor, lakini ilivyofuatiliwa kule Mbeya ikakutwa hiyo leseni ni ya saluni. Ile leseni ilikuwa ni ya saluni, lakini huyu jamaa alipewa kazi Tabora. Sasa sisemi Tabora wapi, lakini Tabora. Lakini ile leseni ilikuwa ni ya saluni. Sasa biashara ya Tausi hapa hatumwambii atuwekee lile gamba lake, tunamwambia tuwekee namba ya leseni peke yake. Shughuli imeishia hapo hapo. Tutajua ile leseni ilikuwa ni ya nini. Na kabla hajaomba kazi tutakuwa tushamwambia bwana, leseni yako hii ni ya saluni, sio ukandarasi, kakate leseni ya nani ya ukandarasi. Kwa wale walikuwa na forge leseni wale, shughuli yao nayo inawakuta hapo kwenye Tausi. Lakini sasa hivi hizo leseni bado zipo, si ndio? Wameanza mwezi wa 4 kutoa hizi leseni za kidigitali. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mwaka kesho, maana yake zote zitakuwa zimesha phase out. Kwa hiyo leseni yote inayo expire sasa hivi ya class B lazima ukate kwa kutumia huu mfumo. Na tumesha integrate ina it works, na mtaona kwa wale wazabuni mtakao wakaribisha, wale ambao wameshakata leseni mpya wataona wanaweza akiingiza tu namba inamletea.
Inamletea kwamba bwana, leseni yako ni kwa ajili ya transport, leseni yako na sio kwa ajili ya ukandarasi. Kwa hiyo tumeunganisha GPG, tumeunganisha PlanRep, ERB, CRB, wazabuni. Sasa hivi kilichokuwa kinatokea ni kwamba ukimsajili mkandarasi nani mhandisi, inabidi uweke namba yake ya ERB kule ndani ya mfumo. Lakini pia tumeunganisha na PSPTB kwa ndugu zangu wa ununuzi na TRA kwa ajili ya TIN. Nilisema tuna automated, tume automate tender document, si ndio? Kwa hiyo namba moja ni kuandaa. Hii hapa ni document ambayo imeandaliwa kwenye mfumo. Mnaweza mkawa hamuielewi. Bahati nzuri ni kwamba hii document ikiwa hivi hautakaa wewe ukaiona, atakayeiona ni PPRA peke yake. Hiki hapa nachokiona hiki, hii ndio imejengwa ndani ya mfumo. Unaona kuna kitu mshale hapa niliweka. Sisi kuna kitu tunasema sisi ni nani? Unaona tender validity period. Wewe mtu wa PMU utakutana na fomu inayokutaka ujaze tender validity period. Ile fomu ukishajaza itakuja kuweka hapa. Hii place order tunaita hii. Ukishajaza ile nani unakuja kuiweka, kuipachika hapa. Kama umeweka 45 itapachika 45 what? Days. Kishapatika 45 hapa. Sasa ukijaza, hii hapa ni PPRA wametengeneza. Iko ndani ya system. Kwa hiyo zile template tulizokuwa tuna download ndio zimekuwa converted kwenda, zimekuwa hivyo ndani ya system. Baada ya hapo unaona ile tender validity period hapa jamaa kajaza 45. Hii ndio fomu ambayo unakutana nayo. Hii ndio fomu ambayo unakutana nayo. Na hapa niwaambie jamani, hii system kidogo sio rafiki, inakupiga unoko, hauendelei. Angalia imekuwekea mpaka pasenti za kujaza. Huyu jamaa alikuwa anajaza akishafikia 74%. Lazima ufike 100 ndio uweze kusubmit. Out of that no. Hausubmit. Hatutaki partial submission. Hatutaki ukosee kosee. Kwa sababu kwa nini ukosee? System inakulead kuhakikisha kwamba hukosei. Unaona huyu jamaa ameweka 45 nini? 45 hapa tender validity period. Ile ndio waonyesha. Akienda hii system ita generate ile document. Document itatoka na zile placeholder zote. Halafu ile 45 ndio hii. Ile document sasa imekuja kutoka, unaona imekuja kuandika 45 days. Kwa hiyo ndio system yetu tulionayo. Kwa ile tenda mlikuwa mnajaza, unapewa fomu unajaza, alafu system yenyewe inajua kile ulichojaza ikipeleke wapi kwenye ile document ambayo inatakiwa kijaze. Kwa hiyo faida za mfumo jamani, kama nilivyosema, kuongeza uwazi na vitu vingine. Okay. Kwenye nani, kwenye mfumo wetu tunatarajia mwaka huu mpaka Disemba tuwe na strategy, tuwe na guideline, tuwe na e-registration imefanya kazi, e-tender imefanya kazi, lakini e-contract management nayo inafanya kazi. Come to December lazima hivi vitu vyote hivi viwe vimeisha. Na bahati nzuri tuko pazuri, tuko hapa kwenye e-contract sasa hivi, tuko kwenye e-stage hapa. Hizi mbili hapa ndio tumeshazimaliza, tunaendelea na utaratibu. Baada ya hapo tutakwenda kwenye e-catalog, e-auction na vingine mpaka e-payment. Lakini tutakwenda mbele huko, tukishakuwa na data za kutosha, tutakwenda kufanya ma big data technology, tutatumia data mining, lakini artificial intelligence. Hapa mkumbuke, kwa wale watu wangu wa teknolojia, kuna kitu nimekiintroduce hapa na blockchain technology kwa mwaka wa tatu. Hii ni teknolojia ambayo inatumika na sisi tunakuja kuilenga kuitumia kwenye kitu tunaitwa smart contract. Kwa hiyo watu wangu, tutakapo implement blockchain technology kwenye system, ina maana kwamba mwisho wa siku tutakwenda kwenye smart contract. Hii ndiyo marathoni yetu ya miaka 5. Tumeamua kutumia teknolojia kubadilika. Kwa wale ambao wanapenda penda kusoma, wasome smart contract ni kitu gani, wataona faida yake ni kubwa kweli kweli. Ni kubwa kwa yule anayependa kubadilika na ni mbaya kweli kweli kwa yule ambaye hapendi kubadilika. Teknolojia zinapokuja hivi jamani, zinakujaga na mambo yake.
Zinakuja na mambo mazuri, lakini kuna mambo mengine ambayo zinakuja nayo na mambo mabaya. Sasa mambo mabaya unategemea wewe ubaya wako unaudefine vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wakati tunajenga mfumo, swala la usalama kwa kweli tunaliangalia kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Swala ni uwazi, kupunguza rushwa kama nilivyosema, usalama wa taarifa, kuongeza wigo, kuhakikisha kwamba watu wengi wanashiriki. Faida za mfumo kama nilivyosema, nani zote zinani. Swala la usalama wa mfumo, PPRA tumejitahidi na serikali imejitahidi. Tuna wataalamu wa kutosha ambao watakuwa wakiendeleza mfumo wetu siku zote kuhakikisha kwamba mfumo wetu unakuwa ni updated. Ile biashara ya kuwapigia wale wakandarasi wetu wale niliowaambia, tutakuwa sisi hatuna. Lakini sorry, mfumo wetu unapatikana sasa hivi na tutatumia sasa hivi tutatumia nest.go.tz ndio mfumo unakopatikana sasa hivi, mfumo wetu mpya, na ndiko tutakapokuwa nyumbani kwetu kwa kipindi chote tutakapokuwa hapa, tutakuwa tunaingia hapa kwa nest.go.tz. Kwa wale wazabuni wakitaka kupakua application yao ya kujisajili na kila kitu ipo tayari kwenye Play Store, App Store. Ukiingia kwenye simu yako App Store, Play Store, kwa wale ambao wana simu na vyombo vya mawasiliano pia wanaweza wakanani, kwa sababu kuna simu na vyombo vya mawasiliano. Tusisemane jamani, sio kila aliyeshika ni simu, mwingine ni chombo cha mawasiliano. Tukubaliane hilo kwanza. Sasa mnakataa. Sasa umeshika kile kale katochi kale ka kisosado, si kachombo tu kama mawasiliano jamani, nako unasema ni simu. Na mimi ninako hapa mfukoni, nako ni kachombo cha mawasiliano ambako huwa mawasiliano yakatiki. Kwa hiyo kwa wale wenye simu na chombo cha mawasiliano wanaweza wakaangalia hapa NeST Tendera. Ukienda pale tu kwenye Play Store au iOS pale kwenye App Store, ukiandika pale utaikuta kwa ajili ya wazabuni. Ile ni kwa ajili ya wazabuni. Baadaye tutatengeneza kwa ajili ya sisi wengine wa serikali. Kwa hiyo tutakuwa na hizo nani tofauti tofauti. Hii ni kwa ajili ya wazabuni kujisajili, wao wanaweza kuomba kazi kwa kutumia hata hiyo nani yenyewe. Kwa hiyo tumewaondolea kidogo kwa sababu tunawahitaji pia. Mfumo kwa kweli hakuna taarifa yoyote itakayohama kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja mfumo, kwa sababu mmeona kule kuna makaratasi yanawekwa, sawa eh? Huku kuna data inawekwa. Hatujatoa room ya kuupload yale makaratasi kutoka huku kuja upande huu mwingine. Kwa hiyo ina maana hakuna kitakachohama kutoka kule kuja huku. Tutakachokifanya ni kwamba baada ya hiyo Disemba, data zote, taarifa zote zitakuwa archived kwa ajili ya matumizi. Kama mtu anataka kuzitumia auditing au nini, anaweza kazipata kule, hazitatupwa, zote zitakuwa zimehifadhiwa. Lakini wakandarasi, wazabuni wote wataanza kujisajili upya. Kwa hiyo hilo ndio ambalo litafanyika, kwa sababu hata wazabuni walivyokuwa wanajisajili sasa hivi, walikuwa wanajisajili tu sasa hivi dakika moja na kuomba tenda hapo hapo. Sasa hivi kuna approval processes, kwa hiyo lazima wajisajili upya. Na faida yake ni nini? Kwamba zamani walikuwa wanalalamika. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiuliza kwamba alikuwa anaomba tenda za TARURA za halmashauri kama 5 hivi, zile document changes ni kidogo sana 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 kwenye BOQ na nini na nini, lakini nyaraka nyingine zote almost kila kitu kimebaki the same. Kwa hiyo unakuta anaambatanisha document hizo hizo, yani mara 10 mara ngapi. Sasa hivi ni only once. Akishazi upload mara ya kwanza hazirudii kabisa, kwa sababu hata kaa kadaiwa. Kwa hiyo unaweza mzabuni anaweza kaomba, wazabuni walikuja hapa kuanzia tarehe 27 ile mwezi wa pili walikuwepo. Tulikuwa na wazabuni karibu 50 plus walikuwa hapa. Kuna mzabuni mmoja aliweza kuomba tenda 8 kwa siku kwa haraka, kwa sababu akisha hana haja ya kuupload madocument. Kwa hiyo ilikuwa akishajiandikisha mara moja basi anaendelea maana nafahamu kuna maengineer hapa, kuna nani wana kampuni zao. Kwa hiyo engineer, ndugu yangu, ile kampuni yako ukishajisajili mara moja basi hauhitaji kila siku kuupload yale madocument. Wewe ni kwenda kwenye ile tenda kujaza BOQ yao, kama kuna attachment una attach, shughuli imeisha, umemaliza. Achana na biashara nyingine, kwa sababu vitu vingine vyote vinakuwa tayari viko ndani ya system. Kwa hiyo ndio faida mojawapo ambayo yuko. Kwa hiyo moduli ya usajili ipo tayari, tutaanza kusajili. Tunasubiri tu jamani, niseme tunasubiri kibali kutoka kwenye mamlaka husika ili tuweze kutangaza, tuweze kuwatangazia wazabuni waanze kujisajili. Wakianza kujisajili ili sisi tuweze kuwatumia. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikisha watu mbalimbali Mambo yanaweza kujitokeza jamani. Ili naomba tuliseme tu wazi kwamba itakayotokeza ni kwamba kuna watu, kuna wazabuni walikuwa wanapata zabuni hawana sifa. Hao kwa kweli watalia kweli kweli. Naomba nikiri, watalia kweli kweli. Cha msingi tu tuwashauri jamani, waende watafute sifa za kuomba zile kazi, kwa sababu mfumo kidogo utakuwa sio rafiki kwao. Tunawapenda, lakini sasa waende wapate sifa za kuomba zile kazi. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo tutaomba kwa wale ndugu zangu mnaofanya kazi na wakandarasi, muwaambie, bwana wewe ndugu yangu, unajua wewe ulikuwa ni class 2, nilikuchakachua, wewe ulikuwa ni class 4, nilikuchakachua tu nikakupa kakazi bwana ka class 1. Mwambie bwana, hebu ka qualify uwe class 1, vinginevyo hapo atakuwa ile kazi hapati. Lakini kuna watu ambao wana shida BRELA, CRB, wahuishe zile taarifa zao kule ili waweze kupata kazi. Lingine ni nani? Kuna watu walikuwa wanaomba kazi dakika za mwisho, wataendelea kupata mateso yale yale. Mimi nilikuwa namuuliza mtu mmoja kwamba wakati mimi nafanya kazi ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma pale Kivukoni, kuna watu walikuwa wanaleta zile zabuni. Hakuna mtu anaweza kutoka Tegeta, zabuni ni saa 4 kamili, akatoka Tegeta saa 3:30. Kuna mtu anafanya hivyo? Si hakuna. Sasa kwa nini tenda ina expire saa 4 alafu mtu anaanza kuomba saa 4 kasoro? Utaratibu tu sisi wa Tanzania. Yani don't give, yani hata uangalie riski kwamba hata internet yako ikicheza unaweza ukakosa ile tenda. Imetuletea shida kweli kweli. Watu tuendelee kuwaelimisha jamani. Jamani, ombeni mapema. Kama ina deadline saa 4, usianze kujifikiria mpaka saa 3:30 ndio unaweza kwenda kuomba. Na sasa hivi tumerahisisha, hamna tena ma-upload. Yale ma-upload yale yamepungua pungua. Jamani, ombeni tu mapema. Hiyo ni cha msingi. Mnapoongea na hao wadau wetu hao wa zabuni, muambie jamani, ombeni mapema, maana ka internet kakicheza unaweza kupata shida. Kwa hiyo tuwe tunawapa elimu. Na sisi tukipata nafasi kuja kwenye vikao hivyo vya CRB wanavyoandaa na ERB, tutakuwa tunawaeleza jamani, maana nyie ndio tunajua mna chunk amount ya tenda nyingi. Kwa hiyo tutakuwa tunawasisitiza waombe. Kwa mfumo wetu unaonekana hivyo, ni rahisi. Mfumo wetu ni hauna mambo mengi. Kuna mtu mmoja tulikuwa mwanzoni tulikuwa tumeweka madutu mengi, akasema hapana, mweke kitu kichache. Au ni mtu kwa mfano alikuwa anajisajili kutoka Botswana, au ni wakandarasi. Bahati nzuri sisi huwa wakati ya verification kwamba tunazitambua taasisi zinazosajili za hizo nchi. Kwa mfano hii Botswana, taasisi inayosajili kampuni inaitwa Companies Intellectual Property Authority. Kwa hiyo system inaitambua tayari, ishajazwa kule ndani ya system. Kwa hiyo mtu anayejisajili wa nje tunatambua kwamba huyu mtu anatoka nchi gani na authority gani zinampa mamlaka. Kwa hiyo tunapoangalia kile cheti chake, kile nani, zile credentials alizojaza zile, tunaangalia against na ile taasisi inayotoa. Tunakwenda mdogo mdogo, tutafika mahali tuta integrate almost zote. Kwenye mobile, labda kingine ambacho ni mabadiliko tena makubwa ni hii ni invention ya mzabuni. Huyu bwana alikuwa na uwezo wa kuomba only goods and works. Alikuwa hayuko qualified kuomba consultant kutokana na alivyojaza na kuchagua biashara alizokuwa anafanya. Kwa hiyo mfumo unachokufanyia haukuruhusu kuomba kitu ambacho haujapitishwa. Na tunaenda mbali. Kama wewe umeomba, wewe ulipitishwa kuomba road construction, tenda ya majengo ikatangazwa, itakuletea hili neno hapa, itakuletea hilo neno hapo kwamba bwana, not eligible, hatutaki. Kwa nini mtu hayuko qualified aombe? Inatuharibia tu muda wa kuevaluate. Acha watu walio qualify waombe. Unaona? Kwa hiyo nitawaomba na nyie muwe mabalozi wetu wote kwa pamoja, kuwasisitiza wazabuni tunaofanya nao kazi wajiandikishe mapema, Wachague zile biashara wanazotaka kufanya na sisi. Kama ziko 10, achague zote 10, aweke leseni zake, atakuwa eligible zote. Kama ziko 50, aweke zote, achague zote anazotaka kufanya na sisi, itamdai vitu vinavyotakiwa kuweka, aweke. Kwa hiyo mkandarasi anaweza, mzabuni anaweza kawa anafanya road construction, anafanya building, anafanya plumbing, zote si anakuwa na leseni jamani, si ndio? Kwa zote achague na kuweka zile credentials zake. Lakini hii biashara, huyu mzabuni ana supply vipuri vya magari. Leo tenda ya kusupply magari imetoka, naye anaenda kuomba. Hapana. Wewe bwana, wewe ni vipuri, shughuli imeishia hapo hapo. Kama ni magari basi kachague na supply magari. Baada ya hapo tutathibitisha, utaweka viambatisho vyote vinavyohusu kwamba wewe una qualify kusupply magari, basi itapitishwa. Kwa hiyo kesho tenda ya magari ikitangazwa, itakwambia apply for tender, apply hii tender. Kwa huyu ni mkandarasi au ni mzabuni, unaweza kuona kwamba ni mzabuni, yeye ameambiwa bwana, hii hapa wewe hauko eligible. Na akibonyeza hapa itamwambia kabisa kwamba wewe hauko eligible, unaruhusiwa kufanya hiki na hiki na hiki, basi shughuli imeisha. Kama unataka hiyo basi wewe nenda kule kaweke credentials zako, atakupitisha. Kwa hiyo mobile yetu jamani ipo vile, na huyu ni kwa ajili ya mzabuni. Hitimisho, kwa kweli mfumo unaendelea kujengwa. Mfumo huu bado unaendelea kujengwa na utaendelea kuboreshwa. Tuna mpango wa miaka 5. Kwa hiyo mzee wangu wa digital wa nani wa fingerprint, na hiyo umeona yale mateknolojia mengi nimekuonyesha kule mbele. Tukasema ngoja tuanze kwanza na basic, watu wazoee, alafu tutaendelea kuweka sophisticated one.